Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Naamini kila mmoja kwa nafasi yako unatambua uko mahara gani, na ningependa niseme zaidi kwamba mahala hapa ulipo ni mahala patakatifu. Ninakuomba kwa sababu uko mahala patakatifu, beba sanduku la agano. Lakini tukumbuke sanduku la agano la madhabahu yetu ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyo ndiye Mungu ambaye ametufanya tuwepo mahali hapa kwa siku hii ya leo. Naamini siku ya leo ni siku maalum ambayo Mungu ameiandaa. Lengo na kusudi ni kwa ajili ya kumfanyia ibada yeye kama yeye. Watu wa Mungu, ibada zetu, mifumo yetu ya kiibada inaandaliwa mbinguni. Manake katika maandalio ya kimbingu, uwepo wetu wa mahala hapa una kibali mbinguni. Kwa hiyo wewe linalokupasa kulifanya ni kujiungamanisha pamoja na mbingu. Lakini ibada zetu ni za kiroho. Kwa nakushauri uwepo wako wote wa mahala hapa, ondoka mwilini, rejea rohoni, kwa sababu ibada zetu tunaungana na malaika wazee 24, maserafi na makerubi. Hawa malaika na ili kundi kule mbinguni halina damu, wao ni roho. Ndio maana ninasema ondoka mwilini, rejea rohoni kwa muda wote utakao kuweko mahala hapa, ili uweze kuhudumiwa, ili uweze kupokea kile ambacho Mungu wetu amekiandaa kwa ajili ya utukufu wa kwake. Mungu wetu anasema anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa siku tuliyoianza leo, ibada ambazo zimeanzishwa leo ni ibada endelevu.
Ibada endelevu ndani ya siku 30. Kama patazidi ni yeye ametaka. Kupungua sio rahisi, kwa sababu uwepo wetu wa siku 30 mara hapa ni chakula kwake yeye Mungu. Na ukitazama Mungu anapenda kila siku, ingekuwa pana nafasi tungekuwa tunamfanyia ibada yeye. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kumfanyia ibada yeye. Hilo naomba utambue, naomba ulijue, na naomba ulizingatie. Ukiweza kutambua na kuzingatia, kuna kitu kilichoandaliwa mbinguni kitakufikia wewe kuanzia siku hii ya leo na mwendelezo wa haya maombi. Kwenye ibada zetu za ndani ya wiki, Mungu alisema tunatakiwa kumsifu. Kumbukeni nilishawaambia kwamba madhabahu yetu imekubalika, imeridhiwa na mbingu. Tumepewa nafasi ya kuungana na malaika kwa ajili ya kumsifu Mungu. Lakini ibada tunazozianza leo, Mungu anachokitaka watu wa Mungu, anataka kuona waabuduo halisi, watakao mwabudu katika roho na kweli, watakao mwabudu katika roho na kweli. Hao Mungu akiwaona ndani ya hizi siku zote za maombi, kuna kitu kikubwa amekiandaa kwa ajili ya hao waabuduo halisi. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa tunakutana kumfanyia ibada Mungu kwa kusudi. Hatukutani tu mara hapa ili mradi tunakutana. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na maandalio kwa ajili ya kuwa mmojawapo ya wale waabuduo halisi. Kwa ibada zetu na maombi yetu ya kila siku jioni yatabeba uabuduo halisi. Na nielewa watu wa Mungu. Kwa Mungu ameniambia niwaambie kwamba anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna kitu kimeandaliwa anataka kukiachilia kwa ajili ya wale watakao muabudu katika roho na kweli. Manake huu ndo msimu wa haya maombi, hakuna kitakachogoma kwa wale ambao kweli tutadhihirishwa kwamba kweli mioyo yetu inaungana na mbingu kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndani ya wiki ni kumsifu Mungu, tunaungana na wale malaika. Lakini ibada za jioni tunaungana na malaika kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa jitahidi sana kujiungamanisha katika roho na nini? Na kweli. Sawa watu wa Mungu. Huu ndo mfumo na huu ndo utaratibu ambao Mungu ameutaka namna ya kutuhudumia. Kwa tutahudumiwa katika kuangaliwa mioyo yenye utayari kumfanyia ibada Mungu katika roho na kweli. Naamini sasa ndo wakati wa kutoka na ndo wakati wa Mungu sasa kuangalia walio wake. Ningekuomba, ningekusii uwemo kwenye hilo kundi. Na ili uwemo kwenye hilo kundi, mtu wa Mungu, jitahidi sana kutembea kwenye kanuni na misingi halisi ya hii madhabahu. Kumbukeni, anayenena sio mimi, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Roho wa Mungu wa urejeo, Yesu ambaye ni Kristo, aliyetuahidi kwamba tutatawala na kumiliki ndani ya miaka 1000, ndiye aliyopo kwenye hii madhabahu. Na waombeni sana, tuwe wanyenyekevu sana, tuonyeshe upendo wa kweli na tuwe wavumilivu. Kumbukeni, ndo Mungu mwenyewe, lakini tutatembea na ujumbe na neno ambalo linatokana na Yohana Mtakatifu 4. Yohana Mtakatifu 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 24. Huu ujumbe ulioko mahala hapa ndio ujumbe pekee ndani ya mwezi mzima ambao unaenda kukufanya wewe upenye. Ni ujumbe pekee aliotoa Mungu unaoenda kufungua kila aina ya vifungo, kila aina ya changamoto ambayo ilikuwa inagoma na ambayo ulikuwa unapitia, kila ukiomba ilikuwa iondoki. Lakini tukisimama kwa kupitia ujumbe, hakika utaona mabadiliko, hakika utamuona Mungu pyua wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu, ambaye yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa kwenye huu ujumbe neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo tuko mahala hapa, Mungu anachunguza walio wake. Kuna kitu anataka ukiachilia. Mimi nielewa watu wa Mungu. Mbeleni 24 inasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye, huyo Mungu wa GK Mwansasu, Mungu wa urejeo, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mnaona ujumbe tunaosimamia, ujumbe utakaotuvusha, ujumbe utakaoachilia utukufu. Kwa lengo na kusudi kubwa, Mungu anataka kutafuta walio wake. Ningekuwa mimi ningependa niwemo.
Mwambie jirani yako, hebu ingia uwemo kwenye hilo kundi. Mwambie tena, hebu furahia watu wa Mungu. Mwambie tena. Amina. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao wamwabuduo. Kwa watu wa Mungu, huu ndo wakati sasa. Narudia tena, jitahidi uwemo kwenye huu wakati. Wakati wa kupata, wakati wa kukosa ndo huu. Lakini tumewekwa mahala hapa, lengo na kusudi la Mungu wetu. Mungu anataka kuona kila mmoja apate, kwa sababu siku zote Mungu anatutakia yaliyo mema. Mmenielewa watu wa Mungu? Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye huyu Mungu wa urejeo wa ukoo mpya wa Mwansasu, imewapasa kumwabudu katika roho na nini na kweli. Acha kubahatisha, ndo wakati umefika. Mmenielewa? Tuache kubahatisha. Zama zama, omba omba kweli. Mmenielewa? Malaika wako hapa ndio walioturidhia ili tuwepo kwenye maombi ambayo yatakwenda mwezi mzima. Mwezi mzima. Mwezi mzima. Lazima kieleweke. Lazima niwemo. Hata kama pangekuwa na adui, maana yake ambaye amejiandaa kupinga ya kwako, huu ndo wakati yeye wa kushindwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipenda niachilie ujumbe kwamba huu ndo ujumbe pekee, ndo neno pekee la kusimamia ambalo Mungu wetu ameliandaa kwa ajili ya sisi ili tuweze kupokea yale ambayo ametuandalia. Na wasii tena watu wa Mungu, Mungu amejiandaa kuachilia. Usikubali kukosa. Sawa watu wa Mungu? Lakini tuwe wanyenyekevu sana, tuwe wavumilivu na tuwe na upendo wa kiwango cha hali ya juu. Tuache masiara. Tuache masiara. Tuache masiara. Tuwe serious kwenye ibada kama hizi. Na ninakusii isiwepo siku ambayo utaikosa bila kuhudhuria haya. Mimi naomba iwe hivyo kwako. Kama kutatokea na roho ya kukurudisha nyuma, usikubali, kwa sababu Mungu ametuambia anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Manake hizi ndo ibada na ndo msimu ambazo Mungu sasa anaangalia walio wake, anachambua. Sawa watu wa Mungu, naamini haya ndiyo machache ambayo tunaanza nayo kwa siku ya leo, na hili neno ndo mwendelezo wa siku 30 ambalo utukufu wa Mungu umeachiliwa ushuke kwenye hii madhabahu, mambo ya urejeo ambayo Mungu ametuahidi. Manake ule ufahamu sasa ndo wakati wake kujidhihirisha katikati yetu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Ukiona unakosa upendo, tambua huna maisha. Na ukiona maisha yanakusumbua, tambua kwamba umekosa lile tunda linaloitwa upendo, ambaye ndo Mungu mwenyewe ambaye amekuita ili uweze kumwabudu chini ya jua.
Kwa imani. Yote haya yanawezekanika kwa nini? Kwa imani. Yote haya yataonekana kwa njia gani? Ya imani. Kwa ningewasihi na kuwaomba watu wa Mungu tujenge imani ya kiwango cha ya juu. Mambo makubwa yanaenda kuonekana kwenye familia zetu. Manake ndo wakati wa Mungu wetu sasa kujidhihirisha katika hili taifa na kwa mataifa wote. Miaka mingi kanisa tumeteseka sana, tumehangaika sana, tumelia sana. Lakini Mungu amesema niwaambie, msisahau utume wangu mimi, nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wako. Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, upande wa mkeo. Kwa nini nimetumwa nishughulikie? Mbingu zimesema, zimeona kwamba ndo chanzo cha matatizo na changamoto ambayo unapitia kwenye maisha yako. Tambua kwamba sasa ni vita. Kumuona Mungu ili ajidhihirishe kwako ni vita, lakini vita ni ya kiroho kwa njia ya imani. Napenda sana wimbo wetu wa imani unasema hivi: Mungu wa Mwansasu anapenya, Mungu wa Mwansasu anapenya. Mwambie jirani yako, Mungu wa Mwansasu anapenya popote. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie anapita popote. Mwambie tena jirani yako. Mwambie tena. Haleluya. Haleluya. Amina, amina. Ebu
anapita popote. Amen. Vigelegele kwa Yesu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote
Ni imani kwa Mungu wa Homina, ni imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawe, imani, imani ye, imani yo, imani. Watu wa Mungu tujenge imani, imani yo, imani. Hata punje ya radari, imani, imani ye, imani. Uchumi wetu tunaupata kwa imani ye, imani. Kwa huyu Mungu wa Homina, imani yo, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani yo, imani. Wegwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. We mwike mbotata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. Homina imani, imani yo, imani ye, imani. Kanisa imani, imani yo, imani ye, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani yo, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anapita popote Mungu wa Homina, imani yo, imani. Wegwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Hata punje ya radari, imani, imani yo, imani. Wabana imani, imani yo, imani yo, imani. Homina imani, imani yo, imani yo, imani. Ushindi wetu tunaupata kwa imani yo, imani. Watu wote imani, imani yo, imani yo, imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baba, kwa Mungu wa Homina, imani kwa Mungu wa Mwansasu, imani.
Yote yawezekana
Inatosha. Yote haya tunayatenda kwa imani. Sawa, watu wa Mungu, tunapokea kwa imani, tunaomba kwa imani. Kwa tujitahidi sana kuomba kwa imani ya kiwango cha ya juu, ili Mungu wetu aweze kujifunua na kujidhihirisha kwa huu msimu. Lakini yeye alituahidi kwamba amerejea, na katika urejeo wake ametuambia tutatawala na kumiliki miaka 1000. Manake ndani ya familia zetu hakutakuwa na magonjwa, roho ya umaskini haitakuwepo, shida mbalimbali na mateso havitakuwepo katikati ya waabuduo halisi. Kwa twende kwa imani, tudhihirishe imani yetu ya kupokea, kutawala na kumiliki ndani ya miaka 1000. Karibu.
Umerejea kwa jina la Bwana, mbarikiwa. Ni wewe unatawala na kumiliki nasi wana ukoo mpya wa Mwansasu. Umerejea kwa jina la Bwana, mbarikiwa. Ni wewe unatawala na kumiliki nasi wana ukoo mpya wa Mwansasu. Umerejea kwa jina la Bwana, mbarikiwa. Ni wewe Neno hili ni kweli, ninaamini, umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, twatambua mbinu za shetani. Neno hili ni kweli, ninaamini, umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, twatambua mbinu za shetani. Alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na tabu, vyote hivi vilituandama. Alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na tabu, vyote hivi vilituandama. Ufahamu la Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka elfu ya kutawala na Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana.
Baba, Bwana, miaka elfu ya kutawala na Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu, ni uko usio na laana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu, ni uko usio na laana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu, ni uko usio na laana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, Bwana Yesu mbarikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Ufahamu wetu na Bwana Yesu mbarikiwa. Ni wewe Yawe, ni wewe Yesu, e Bwana.
Inatosha, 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 inatosha. Kristo amerejea, na katika urejeo wake tumeahidiwa miaka 1000, na hiyo miaka 1000 tumeambiwa tutatawala na kumiliki. Kwa hiyo tukiweza kujenga imani ya kiwango cha hali ya juu, Mungu ni wa maagano, ametuahidi kwamba tutatawala na kumiliki ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu. Lakini ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, kanuni mmojawapo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Shika sana hapo. Kumbukeni, Mungu anatafuta waabuduo halisi. Ni wakati wa kuchambua walio wake. Mungu wetu ni wa kugharamiwa, lazima tujitoe. Si wa hasara, ni wa nipe nikupe. Anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna kitu anataka kukiachilia, na kikisha achiliwa hicho kitu kwako, anahitaji kuona ukijenga ufalme wa kwake. Kwa hiyo tuko mahala hapa, lazima mioyo yetu na imani yetu tuelekeze kwake kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Kwa hazina ya kwake Mungu ipo kwa ajili ya waabudu halisi ambao wana utayari maisha yao wameyaridhia kwa ajili ya Mungu. Lazima tuishi katika utauwa kwamba kweli sisi tumeokoka, kwamba kweli sisi tumebadilika. Ndipo tutakaposhuhudia mema ya kwake Mungu yakitujilia kwenye familia za kwetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi za kilimo, kwenye ajira, kwenye mipango thabiti ile tunaoipanga, hakika lazima itastawi. Tumwambie wewe ni Mungu.
Wewe Masia ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mungu wetu. Mungu wetu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Shama unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza. Mungu wa Omina, yote unaweza. Yesu unatenda. Mungu wa Omina, kweli unatenda. Sisi tumeona.
Yesu wainua. Kweli wainua. Mungu wa Omina. Wewe wainua. Yesu warejesha. Mungu wa Omina. Kweli warejesha. Yesu unaweza. Nani kama wewe? Yote unaweza. Kwetu unaweza. Mungu wa Omina. Yesu unatenda. Kwetu umetenda. Mungu wa Omina. Mungu wa Mwansasu. Wewe unatenda. Imba haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, Jenga imani kwamba kweli huyu Mungu wa Homina, Mungu wa urejeo anatenda. Jenga imani ya kiwango cha hali ya juu. Huu ndio mfumo wa ibada ambazo Mungu mbingu zinaulidhia. Kwa imani ya kiwango cha hali ya juu, abudu katika roho na kweli. Sawa watu wa Mungu. Mungu ameachilia nafasi ya kuchambua kama utakuwemo, hutakuwemo. Na kuwemo kwake tunataka kuona matokeo manake. Mimi naelewa watu wa Mungu. Kwa ili matokeo yaweze kuwepo ni pale ambapo tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Si mie, ni mbingu zimetaka. Na ndizo zilizoachilia hii nafasi ya namna ya kumfanyia Mungu ibada. Ndani ya wiki ibada zetu ni za sifa. Lakini ili wiki ndani ya huu mwezi amesema inatakiwa kuabudu. Waabuduo halisi ndani ndani ndani.
Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Baba gusa, gusa moyo wangu Bwana. Leo gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, Mungu wa Homina, Mungu wa Mwasasu, Baba naamini. Oh Jehova Jile, wewe Adonai. Oh Jehova Shama, oh Jehova Nisi, oh Jehova Rafa, Mungu wa Mwasasu, Baba naamini. Leo niko hapa, Mungu wa Mwasasu, Baba nakuita, leo onekana, Baba jifunue, wewe Adonai, Baba naamini. Mimi mja wako niko mbele zako, Mungu wa Homina, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, wewe Adonai, Baba naamini. Mungu wa Mungu wa Mwasasu, Baba unaweza, Baba unatenda, wewe Adonai, oh, naamini.
Ukinigusa nitakuwa
Uniguse Yesu, oh, uniguse Mungu wa Omina, oh, uniguse moyo wangu Baba, oh, uniguse, oh, naamini.
Ukinigusa nitakuwa
Jifunue leo Mungu wa Mwasasu, Mungu wa Omina, oh, niguse moyo wangu Baba, oh, niguse, oh, naamini.
Ukinigusa nitakuwa
Onekana leo Mungu wa Mwasasu, jifunue Baba, Mungu wa Omina, niko hapa leo, oh, niguse, oh, naamini.
Ukinigusa nitakuwa
Baba unaweza, Mungu wa Mwasasu, yote unaweza, Baba unatenda, onekana leo, oh, niguse, Oh Jehova Shama, oh Jehova Rafa, oh Masia Yesu, Mungu wa Omina, Baba naamini.
Ukinigusa nitakuwa
Wazee wa vimila, Baba waondoe, futa vibali vyao. Mungu wa miungu, Mungu wa Mwasasu, wewe Adonai, Baba naamini.
Ukiwagusa watakuwa
Waganga wa kienyeji leo waondoe, mashehe wote Baba, Mungu wa miungu, Mungu wa Mwasasu, wewe Adonai, oh naamini.
Ukiwagusa watakuwa
Salama.
Neema ya Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo ndiyo ambayo ilishuka katikati yetu, na kushuka kwake ilipanga tufanye ibada pamoja na malaika. Aina ya ibada ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wa Mungu, tukumbuke ujumbe tunaosimama nao, tutakaotembea nao ndani ya mwezi mzima, ni kwamba neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Sawa watu wa Mungu, Mungu amehangaika sana. Mungu kila akitaka wale ambao watakaomfanyia ibada kulikuwa na gharama. Sasa ni wakati, ni muda mrefu hatujaona mema ya Mungu. Sasa ni wakati, ndio hili neno linavyosema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu ameingojea kwa muda mrefu, ameisubiri. Huu wakati ameusubiri kwenye hili anga. Ni wakati gani angepata ibada za kweli? Huu ndo wakati. Kwa kupitia nani? Wewe. Mimi naelewa mtu wa Mungu, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo kumbe Mungu ni muda mrefu. Mungu ana shauku ya kuona walio wake wa kumfanyia ibada katika roho na nini na kweli. Maanake watu wengi wanaabudu, wanapapasa papasa, Mungu hajafikiwa. Tumepewa nafasi watu wa Mungu ili tumfikie Mungu, tumfikishe. Abudu. Mimi na mtu wa Mungu katika roho na kweli. Vile unavyoondoka mahala hapa umeshiba, umeridhika, ndo Mungu mwenyewe. Mmenielewa watu wa Mungu? Anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Ndo sisi tumeitika, tumekubali, na sasa tunatii. Na yeye alisema mkikubali na kutii mtakula mema yake. Kwa anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi ni kuachilia yale mema, na yakishaachiliwa yale mema, mtu wa Mungu, tunahitaji Kujenga ufalme wa kwake. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuko mara hapa kwa ajili ya kutimiza ibada zenye matokeo. Unavotoka hapa ni lazima kuwe na matokeo. Haleluya, haleluya. Leo hizi ibada tumezianza, zitaenda mwezi mzima, kila siku. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, ingawa ni siku ya ibada maalumu. Kila mmoja usikose, hakikisha siku zote 30 uwepo. Mungu anachambua waabuduo ili aweze kufanya kitu, na kile kitu kikishafanyika, anataka kuona wale waabudu halisi wakijenga ufalme wa kwake. Anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Ukiona huna upendo, jua na utambue kwamba Mungu huna, manake maisha yatakushinda. Na ukiona maisha yanakushinda, tambua kwamba huna Mungu. Kwa ili maisha yawe mazuri, ni lazima Mungu umpe nafasi ndani ya moyo wako. Kristo amerejea, tumepewa miaka 1000, tutatawala na kumiliki. Ni ufahamu. Kutawala na kumiliki ni haki yako. Kutougua ni haki yako. Kulala na njaa sio haki yako. Kulala na njaa sio haki yako. Narudia. Ukitambua hilo, halitatokea kwenye familia yako. Funika kwa damu ya Yesu Kristo kile ambacho umeweza kukipokea jioni ya leo kwa imani. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, watu wa Mungu. Bila imani hatuvuki, hatuoni. Kwa imani ya kiwango cha hali ya juu, funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo aliyerejea, Israeli mpya. Funga, ni vita. Wewe unaweza ukapuuza, unaweza ukadharau ulichokipata kwa hili risali moja. Shetani anahangaika huko, ibada kama hizi hazipo. Ndio maana Mungu anawatafuta waabudu halisi, manake wengi wengi ni wajanja wajanja, lakini wewe leo umeamua kumfanyia ibada Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Vita imeanza, tusijisahau. Sawa watu wa Mungu? Yaani neno tu la waabudu halisi, wewe ndio uliyeamua kumfanyia ibada nani? Mungu. Ibada za nini? Za ukweli. Manake shetani ameziba watu, ni wajanja wajanja tu, hawako tayari kumfanyia ibada za kweli nani? Mungu. Kwa sisi ambao tumeamua kumfanyia ibada za kweli Mungu ni vita. Tutembee kwenye utakatifu, tutembee kwenye kanuni. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Manake tutafunguliwa, kila hitaji letu litadhihirika kwenye maisha yetu. Kristo atajidhihirisha katikati yetu. Anayeishi si mie, unayeishi si wewe, ni yeye ndani mwako. Sio mgonjwa, hana changamoto zozote.